Maisha haya almost yako katika ulimwengu wa kiroho. Maisha unayoishi 90% au 100% kabisa ni ulimwengu wa kiroho. Kama hujui leo ndo nikwambie. Utakapotaka kuanzisha biashara pasipokuwa na ulimwengu wa kiroho, usipojiimarisha kiroho vizuri, maana yake utaenda kuanzisha, wenzako wameenda kuloga kule vizuri, watakuja kuichawika biashara yako na itakufa pale. Si unanielewa? Kama hujawa kiroho vizuri, utapeleka watoto shule, wenzako watachukua nyota watoto zao ya watoto wako zote, akili zao watabeba wao. Ndio ukitaka kujua kwamba kiroho ndio inafanya, yani mambo ya kiroho yana nguvu kuliko hata mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kujiimarisha kiroho vizuri, maana yake wengine wanaweza wakaolewa, wewe ukawa umewekewa nuksi. Kuna watu wengine, yani sio kwamba wabaya au namna gani, na hakuna mtu mbaya of course, si unanielewa? Ila tu ni kwamba watu wanawekewa tu sura ambazo sio za kwao, wanawekewa tu mavazi ambayo sio ya kwao, wanawekewa vitu ambavyo sio vya kwao. Mtu anawaona hivi anaweza akawapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu spiritual huko ulimwengu unatenda kazi zaidi ya yeye. Ndio maana tunakuambia ni muhimu kuwa na baba wa kiroho, kwa sababu adui asije akakuzidi.